Mambo ya KHARIF KAIRO yameanza kuwa mazito, yameweza kuleta tashwishi pale kwenye mtandao wa kijamii. Watu wamegawanyika, wengine wakimtetea KHARIF KAIRO, wengine wakimpinga kwa sana, ilhali ile haijamfanya KHARIF KAIRO kukata tamaa na kusema amelivunjilia mbali ile kampuni la kwake. Siku ya jana KHARIF KAIRO aliweza kuzungumza, lakini kabla ya hao, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe ili usiweze kupitwa na haya mastori inapotukia kwa ubora wake. Je, wajua?
I'm very safe, I'm very okay, and the purpose of this video is just to give some sort of clarity to my supporters, to my clients, to the people I do business with, regarding the current situation.
Sasa hivi anasema mambo imechemka chemka, lakini KHARIF KAIRO alijitokeza siku ya jana na kuweza kuambia Wakenya kinaga ubaga yaliyokuwa yakimkumba, na wengi wao waliweza kumuunderstand ama kumuelewa, na wakasema kuwa e bana, sisi tunakusikiliza na tushajua tatizo lilitokea wapi.
Currently, as we do this video, we've transacted over 1 billion in cars. This year alone, we delivered, I think, between roughly 270 cars in 1 year, and we currently employ 50 young people, approximately 50 young. Speculation online, especially regarding the fact that some clients have gone and said, look, we've been having issues with the delivery of vehicles, and I'm not going to deny this. We have been experiencing quite a number of challenges, and these challenges have been caused by a wide variety of factors, but I'm just going to summarize them. Number one is the fact that for many people who are in business in Kenya will probably say the economy is not doing very well. We are experiencing, there's a bit of a cash flow crisis. We are not seeing as many people buy cars as they used to. That is number one. And number two is that given the light of the economic situation, we've been in scenarios where clients have defaulted on quite a number of cars. So we have schemes where we assist clients to bring in vehicles from Japan and from other markets like the UK. They bring in the vehicles in Kenya, and in most of these cases, they don't end up paying the full amount. And what has happened is that we've seen an upsurge of those clients, quite a number of them defaulting. And what it does, it puts pressure on us as a young company. Because if a vehicle is delivered to maybe the port of Mombasa, it is the responsibility of Kai and Karo to sort out the supplier on the other side.
Unajua, lakini Wakenya sijui mnatakanga kila biashara ikue 100% right. Sometimes mambo mengine kwenye biashara huwezi yazuilia. KHARIF KAIRO ameweza kusema hakumuibia mtu, lakini hakukana na aliweza kuitikia kuwa kulikuwa na some delays za gari fulani wa fulani. Lakini kuna jambo moja tu lingine aliweza kuzungumzia. Aliweza kusema makosa siyo yake, so msimpige vita sana, kwa kuwa wale clients ambao walikuwa anateta ati oh, gari yangu haijafika, niliitisha KHARIF KAIRO gari bado haijafika. Zingine hazikuwa zimefika, ni ukweli, lakini mingi yazo ule client hakuwa amelipa pesa kamili ya lile gari, amelipa maybe 70% na expect umpatie lile gari kabla yeye hajamalizia, na hamkuwa mmeandikiana hivyo. Jamani, mweza kulishika hilo?
Of Kai and Karo to sort out the supplier on the other side in Japan and ensure that the vehicle does not get auctioned by the taxman. And it's also our responsibility again to pay taxes. Whether or not the client has finished paying, that is normally our responsibility. So these defaults have put a lot of pressure on the cash flow of the company, and it has led to a lot of challenges in terms of our ability to quickly deliver cars. The other thing that we've been seeing is we've seen a lot of sabotage online, and there are a couple of videos I posted on my Twitter yesterday where very prominent celebrities, very prominent bloggers have been paid mostly by the competition, because we've been quite a disruptive force in the automotive industry in Kenya. The company actually won Best Car Dealer of the Year recently. And these are seen, we've been seeing quite a number of attacks, sustained attacks.
And these attacks are basically meant to instill panic, to instill fear, and to create rumors. First of all, about my safety, about the stability of the company, basically to try and undermine. So, but despite all these efforts, we've been quite steadfast, and we're still trying to resolve the issues. So the guarantee that I want to give you is, based on our track record, we are a company that, number one, always delivers. Number two, we are a company that has a very strong reputation. And number three, I as a person, I've been selling cars for the last 10 years. I actually marked 10 years in the car industry. And this is the first time that we are having this sort of crisis.
Lakini kuna watundu fulani tu mahali eneo fulani wanapoona story kama hizi na wanaona ule jamaa amenipita kwa kila kitu. Wale watu sana sana pale kwenye mitandao wao huchukuanga ile nafsi kukupiga vita, kukukejeli na kukuharibia jina mara kwa mara. KHARIF KAIRO, ebana nimeshasikiliza story la kwako na naweza sema hakuna jambo hata moja laweza nipa shauku kuwa wewe sio bora, ilhali wewe ni bora zaidi, kwa kuwa uliitikia makosa ambayo ulikuwa umeyafanya na ukakuja kuyaweka wazi kila kitu kilichokuwa kikifanyika. Hilo ni jambo nzuri sana. Ilhali ukiangalia watu wengine tu huku kwenye mitandao ya kijamii huanga huwa hawaitikii, nilikosa hapa, nikakosa hapa, nikakosa hapa. Hapo awali nilikuwa nimewatengenezea kivideo fulani nikawaambia venye mambo ilikuwa imefanyika. Kuna watu fulani wamelipwa kumharibia huyu mwanabiashara bomba zaidi nchini jina.
So I would ask for our clients to bear with us. This is something that we are working on internally as a company. And I'll also admit that we've also had our own failures as a company, especially in terms of communication, necessitated by all these firefighting we've had to do in the past 2 or 3 months. But nevertheless, I know that we're going to rise from this situation. I know that this is part of the growth stage of our company, and I hope that all the young entrepreneurs who I inspire, those people who follow me, can learn something from this, because as a company grows, these sort of challenges tend to happen, and it's very hard to avoid them as a business person.
Wamekuwa wakiambiwa, unajua hili kampuni la KHARIF KAIRO ni bora zaidi. In fact, hapa nchini kwa mtu ambaye anafahamu mitandao ya kijamii, ukiweza ulizwa ni kampuni gani unalijua linauzanga magari hapa nchini Kenya, jamani, najua jibu lako tu litakuwa lile moja, KHARIF KAIRO. Watu wengi sana wamemwaminia ule kijana mfanyabiashara. Alafu tujiulize tu hivi, mbona zile kesi zikakuja mara pap wakati kampuni la KHARIF KAIRO lilitajwa ama kupatiwa tuzo la kampuni la uuzaji wa magari bora sana hapa nchini Kenya? Jiuliza hilo swali tu, na hii itakuja kukupatia jibu hili kuwa wanaomdharau sana, ambao hawafurahishwi na biashara yake, wale macompetitors wa KHARIF KAIRO ndio wametuma ama kuajiri watu kumharibia jina huyu jamaa. Ukiwaambiwa kuja na evidence, wanasema jamani, sisi hatuna evidence hata. Unawauliza, na mbona mnamharibia huyu kijana jina? Wanasema tumemharibia jina? Hatuna sababu sahihi ya kumharibia jina, lakini sisi tuko kwenye payslip. Sisi tumelipwa kumharibia jina. Mara kwa mara ukiwauliza ndivyo wanakuambia ndani kwa ndani. Jamani, hapa nchini Kenya tunasema adui ya Mkenya ni Mkenya tu. Adui ya Mkenya, adui ya mfanyabiashara ni mfanyabiashara mwenzake tu.
So we are currently engaging with external stakeholders, including investment companies, including banks, to try get a solution. And we are going to reach out on a personal level with all our clients, give them the updated timelines for the vehicles that have been delayed. And on our end, the showrooms still remain open, business remains open. Tomorrow, from tomorrow, expect me to see at work. We have fully resumed. I have fully resumed.
Na adui ya tajiri ni maskini.
Hakuna wakati utapata tajiri akimsikilia wivu tajiri mwenzake. Labda yeye ni dwanzi tu, ni kichwa marenge tu. Because wakati unamsikilia gere mwenzako kwenye biashara, unafaa kutengeneza biashara yako iwe zaidi ya kwake. Hivyo ndivyo unaweza sikia gere ama ile wanaita jealousy. Lakini sasa hivi ukitokea kwamba ati hey, bana nimesikia hivi na hivi, hayo mambo hayakubaliwi kamwe. Ikifikia ni upande wa biashara, tufanye biashara inayofaa, the right business. Si ya mambo yenu ya kupitia vichochoro vichochoro hivi ndio mnasema huyu ni mbaya, huyu aliibia nani. In fact, mi nimekuwa nikicheki wale watu wana comment pale wanasema Kairo ni mbaya. Ukiwaangalia hawajai nunua gari, hata hawana ile matumaini ya kuwahi nunua gari, kwa kuwa unaongea vibaya ya mtu anauza magari, ako na yard moja, mbili, tatu, yard tatu, anauza hadi mandege. Wewe jamani, hujai ona ndege, hujai uza ndege, hujai uza gari, huna matumaini hata ya kuown ile baiskeli. Ila kitu uko nayo tu ni kukaa tu kwa hiyo bedsitter yako ukiwa njaa, unasikia wivu. Jamani, ai, hiyo sio ungwana. Hatuwezi piga rais vita alafu tupiga KHARIF Kairo. Hiyo nayo tumekataa. Tumekataa kwa kuwa ni kijana anayejituma zaidi ya sana. KHARIF Kairo mimi namtambua sana kama mwanabiashara bomba zaidi. Ukiangalia kwa wale vijana wameweza kuwafanya vizuri kwenye biashara. Hawajafanya forex, hawajafanya hizi zinaitangwa online what? Hizo wao wamefanya biashara, wamejua biashara, siri ya biashara, na tunaona kujituma kwao. Tunaona wakitengeneza kampuni, tunaona wakikopa maloan kubwa kubwa, wakiwaeleza vijana kuwa. In fact, mi nafurahianga kitu moja na KHARIF Kairo, sijamlamba sana, mi naongea ukweli. KHARIF Kairo hunifurahisha kwa jambo moja tu. Huwa haambii watu ati yeye ako na pesa mingi. Ye huambia watu, ye huenda anachukua loan kubwa kwa hizi banki, anaenda anachukua magari huko, analipa. Wacha niwaambie hivi, hivi ndivyo KHARIF Kairo hufanya. Anaenda Japan, anaenda kule kwingine, nchi zingine za kuimport magari. Anayachukua yale magari. Yale magari ikishaingia kwenye poti la Mombasa, ikishaingia, ikiwa huko majini hawezi pia, lakini ikifika kwenye lile poti la Mombasa, analipa ule supplier. Anamwambia gari nimeona nimefika salama salimini, nimeangalia kitu liko sambamba. Analipa tax vihera virefu virefu, kisha anaenda kwa bank anakopa loan, analipa lile gari. Akiliweka pale kwa showroom, analiuza, anapata pesa yake na faida. Pesa yake anarudisha wapi? Kwa bank, anarejeshea bank, anakopa loan nyingine. Si hivyo ndivyo biashara inafanywa kwenye hii mtaa? Najua watu wengi hawajafahamu haya, lakini mimi niko hapa siku zote kuweza kukuelimisha na kukuambia mambo ambayo yanajiri siku kwa siku. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Usipitwe na haya. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare hili video. See you in the next.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.